Sawa. Bila shaka mtazamaji wangu, vile vile ni Jumatatu yenye tanzia, manake Wakristo wakiongozwa na Kanisa Katoliki wanaendelea kupata jumbe kwamba tumempoteza Papa Francis wa Kanisa Katoliki. Mtazamaji wangu, ameaga dunia akiwa na miaka 88. Bila shaka kifo cha Papa Francis wa Kanisa Katoliki ni moja ya taarifa zetu kuu katika meza yetu ya NTV Adhuhuri. Karibu sana, naitwa Lois Ongoi, naomba tuandamane hadi tamati. Na mtazamaji wangu, tuanze na taarifa yetu kuu tena ambayo nimekueleza ni ya tanzia na Papa Francis ameaga dunia. Kupitia ujumbe wa video, Vatican imetangaza kwamba Papa aliaga dunia saa 1 na dakika 35 akiwa na umri wa miaka 88. Kumbuka Papa amekuwa akiugua nimonia kwa muda kabla ya kifo chake. Paul Nabiswa anatufungulia NTV Adhuhuri akiangazia maisha ya mwenda zake Papa Francis. Tazama.
Papa Francis ni mmoja wa viongozi wa kanisa Katoliki duniani ambaye alishika ngazi mwaka 2013 na alibadilisha sura ya kanisa Katoliki ambayo awali ilionekana kuwa na uhafidhina mkubwa.
Bergoglio, Spondio, Bovio, Agiuro.
Akawa tofauti na mtangulizi wake Papa Benedikto wa 16 kutoka Ujerumani ambaye alijiuzulu ghafla na kusema kuwa hakuwa katika hali timilifu kifikra na kiafya. Aliingia afisini wakati kanisa Katoliki lilikuwa limekashifiwa kwa baadhi ya watendaji wake kuwadhulumu watoto kimapenzi, na akaagiza uchunguzi kufanywa kuhusiana na madai hayo. Alitaka kanisa Katoliki kuwa wazi na kuchunguza visa vya ufisadi katika mifumo ya kanisa hilo kutoka Vatican hadi majimboni kote duniani. Alionyesha kughadhabishwa na mifumo ya urasimu wa Vatican ambayo inachelewesha kupatikana kwa suluhu. Kadhalika alitaka wanawake wahudumu kanisani kama vile watawa washughulishwe katika shughuli za kanisani mara nyingi, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo wanaume walipewa ubavu zaidi. Kingine alichofanya ni kushirikiana na madhehebu mengine na kutangamana na viongozi wao ili pengine kufahamu yaliyomo nje ya kanisa Katoliki kiimani. Papa Francis aliyezaliwa Argentina mwaka 1936 alikuwa papa wa kwanza kuchaguliwa kutoka nje ya bara Uropa katika siku za hivi karibuni.
Anche voi.
Alikuwa padri mara ya kwanza mwaka 1969. Alisomea zaidi Uhispania theolojia katika miaka yake tangulizi ya upadri, kisha kurejea Argentina akiwa msomi mbobezi mwaka 1973. Kutoka mwaka huo hadi mwaka 1986 alipandishwa daraja kanisani na mwaka 1992 akatawazwa askofu na kiongozi wa kanisa Katoliki mosi hizo Papa John Paul wa Pili. Kutokana na tajriba yake kazini alifanywa kardinali mwaka 2001 na hata alivyoenda mbele za haki Papa John Paul wa Pili, baadhi walimdhania kuwa angekuwa katika wagombea wa wadhifa huo mwaka 2005, ila nafasi hiyo ikamshukia Papa Benedikto wa 16. Katika siku za utawala wake alitaka kuwe na amani duniani na kupatanisha makundi ambayo yalikuwa yakitofautiana kisera. Kwa mfano, alifaulu kuwapatanisha rais wa Marekani wa 44 Hussein Barack Obama na rais wa zamani wa Cuba Fidel Castro na kakake ambaye alikuwa rais wakati huo Raul Castro, kuvunja mikataba ya vikwazo iliyokuwa imewekewa Cuba na Marekani wakati wa vita baridi vya dunia vikianza katika miaka ya 60. Fidel Castro alikuwa muumini mkubwa wa usoshalisti na Marekani ilikuwa imeshikilia kani ya utajirishi. Hivyo Papa Francis akachangia Marekani kupinda sera yake ya kigeni kuhusu Cuba.
Si hayo tu, katika mzozo wa Mashariki ya Kati, Papa alishauri kuwe na suluhu ya mataifa mawili, yaani Israel na Palestina, himaya ambazo zimekuwa na mzozo tangu mwaka 1948 Israeli ilipofanywa dola na kuidhinishwa na Umoja wa Mataifa. Mizozo hii mara kwa mara imekuwa ikileta maandamano makubwa, hususan kutoka kwa jamii ya Waislamu. Kutokana na hilo, amefanya mikutano na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas. Hata katika majukwaa ya Umoja wa Mataifa, Papa alizungumzia masuala ya utangamano. Vivyo hivyo, katika vita kati ya Urusi na Ukraine, Papa Francis alishauri kuwe na mazungumzo ya kutafuta suluhu katika mzozo huo ambao umesababisha maafa mengi na hasara kubwa. Vilevile amekutana na viongozi wa nchi hizo mbili katika nyakati tofauti. Mbali na hayo, katika siku za uhai wake alikutana na vigogo wa ulimwengu kama vile Rais wa Marekani Donald Trump katika kipindi chake cha kwanza cha uongozi, sawa na Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Kenya ni kati ya nchi za Afrika ambazo zilikuwa na fahari kubwa kutembelewa na Papa mwaka 2015 na alipokelewa kwa chereko na viongozi wa nchi pamoja na Wakatoliki akitumia gari maarufu lililoonekana na wakosoaji wake kutoendana na hadhi yake. Mbali na kuongoza misa katika uwanja wa chuo kikuu cha Nairobi, alikuwa mgeni rasmi katika makao makuu ya shirika la mazingira duniani UNEP, alipozungumzia suala zima la mazingira.
El clima es un bien común de todos y para todos.
The climate is a common good. It belongs to all and is meant for all.
El cambio climático.
Akiwa Kenya, aliwataka viongozi na Wakenya kujiepusha na tabia mbaya ya ufisadi na matendo ambatano. Kenya walipokuwa wakikumbuka uwepo wa Papa Francis, Waganda walikuwa na ilhamu kubwa ya kutangamana na kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani, na huko pia aliongoza misa maalum. Moja ya kazi kubwa alizofanya Papa Francis ni pamoja na kuendesha ibada ya wafu na kumzika mtangulizi wake Papa Benedikto wa 16. Papa Francis, pamoja na sifa zake kocho alizopewa kama vile kutopenda maisha ya fahari na kutangamana na watu wanaoonekana kuwa chini kitabaka, alaumiwa kwa kutoa matamshi yaliyoonekana kuunga mkono mapenzi ya jinsia moja aliposema husika watakiwi kubaguliwa na wanastahili kupata baraka. Papa ambaye maradhi yanayoambatana na matatizo ya kupumua yalimlemea Februari 14 amekuwa hospitalini Vatican, huku idara ya mawasiliano ikizidi kutoa taarifa mbalimbali kuhusu hali yake.
O Dio, vieni a salvarmi.
Jumuiya ya Wakatoliki ikimwombea katika sala tofauti kote duniani.
Per meditare insieme i misteri di Cristo.
Aliandamwa na Israeli na sasa amekata roho na kuacha kilio kikubwa Vatican. Wa Argentina wanasononeka na jamii nzima ya Wakatoliki pamoja na wengi walioamini itikadi za Papa Francis ambaye jina lake halisi ni Jorge Mario Bergoglio wanamkumbuka kwa dhati. Paul Nabiswa, NTV.
Na mtazamaji.
Wangu ndo maisha ya mwenda zake Papa ambaye ametuacha mchana wa leo, na bila shaka umeweza kumwelewa kwa kina. Hapa nchini taifa linaendelea kumomboleza, haswa kanisa Katoliki na baadhi ya viongozi wa mataifa likiongozwa na Rais William Ruto tayari wameanza kutoa rambirambi yao. Tuweze kuangalia rais anasema nini. Nitasoma kwa Kiswahili ingawa ameandika kwa Kimombo. Anasema tunaungana na kanisa Katoliki hapa nchini na duniani katika kumwomboleza mwenda zake Papa Francis. Anasema ni pengo kubwa kwa kanisa Katoliki na kwa Wakristo duniani kote. Anasema Papa atakumbukwa kwa utendakazi wake kwa Mwenyezi Mungu, kanisa na bila shaka kwa ulimwengu. Anasema katika uongozi wake alionyesha uvumilivu mkubwa na alikuwa mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa haki, akisema alikuwa mwenye huruma nyingi na aliweza kuwakumbatia ambao wako chini katika jamii pamoja na wale wasiojiweza. Ruto anaendelea kusema atakumbukwa kwa maana yake alikuwa na uongozi ambao ulikuwa na maadili ya juu tena ambayo hayakuwa na dosari yoyote. Anakamilisha kwa kusema may his soul rest in eternal peace. Mtazamaji wangu, wacha tuangalie mwingine. Naam, tumempata daktari. Aha, huyu ni Speaker Moses Wetangula. Aha, anasema it is with deep sorrow and profound source of loss I join millions across the world in mourning the passing of His Holiness Pope Francis. He was a beacon of humility, compassion and social justice. Pope Francis dedicated his life to serving God and humanity. Anasonga mbele akisema his leadership brought bold reforms and renewed the church's mission of inclusivity, dialogue and shared responsibility. Anaendelea kwa kusema Pope Francis reminded us that the church must be a field hospital, a place of healing, hope and compassion. His life of service leaves a lasting legacy that will continue to inspire generations to walk in the path of Christ. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May his soul rest in peace. Mtazamaji, bila shaka tukiendelea tutakuwa tunakupa jumbe mbili tatu, hata nawe ingia pale mitandaoni yetu ya online, tutakuwa tunachukua jumbe mbili tatu kuhusiana na kufariki kwa Papa Francis. Kumbuka tumesema